Hamadi. Na tunaanza na taarifa inayosema kwamba inakisiwa kuwa maporomoko ya udongo katika eneo la Matathia Kimende huko Lari, kaunti ya Kiambu yamewazika watu wanne wakiwa hai. Wanne hao walikuwa wakielekea nyumbani mkasa huo ulipotokea. Jeshi la Kenya linasubiri kutoa mwongozo wa kitaalam unaohitajika kwa ajili ya kazi za uokoaji zilizoanza asubuhi ya leo, huku maafisa kutoka kaunti ya Kiambu na shirika la Msalaba Mwekundu wakiwa tayari kwenye eneo la mkasa. Barabara inayotoka mji wa Kimende hadi Matathia na vijiji vingine vilivyoko chini ya mto imefungwa kabisa.
No nĩ kũragĩtherera tũmaĩ ũkona nĩ kũrĩ.
Saa hiyo kulikuwa masaa ya saa 2, wakati mbele yangu kulikuwa watu watatu wanaume, na si kuwajua majina kabisa ni nani na nani, lakini nilikuwa ninajua kijiji yao. Sasa nikakuja nikasikia mtetemeko ya ardhi, nikakuja nikasugulia, nikaona sikuona mtu hata moja, lakini nilisikia duru. Sasa wakati niliona hakuna mtu mwingine, mimi nikuteremka, niliteremka.
From the village, there are three people are missing from the village, and the same people that we are suspecting maybe they could be buried, but we hope for the best.
Ilikuwa inatolewa na yani inafunguliwa na tingatinga, lakini ikafikia wakati mwingine hiyo maporomoko ikazidi tingatinga na tingatinga ikaondoka. Sasa ikafika wakati ya masaa ya jioni ndio hiyo nini hiyo hii sasa hii mporomoko kubwa ndio iliteremka na ikafunga njia yote.
Baraza.